Baadhi ya wafanyabiashara wa madini ya Tanzanite na wakazi wa mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara maana hadi kwenye lango la ukuta unaozunguka migodi ya madini ya Tanzanite kimtaka ndugu yao Bernard Richard anayedaiwa kukamatwa kwenye lango la kuingia ndani ya ukuta unaozunguka migodi hiyo akiwa na madini yenye gharama ya shilingi milioni 1.5. Mfanyabiashara huyo anadai kukamatwa na jiwe hilo akijaribu kutoka nalo kwenye lango hilo Jumatano Septemba 30 mwaka huu, lakini hadi sasa hivi hajaonekana. Mmoja kati ya wafanyabiashara hao, Odema Andrew, azungumzia wakati akiandamana kwenye kituo cha polisi cha Mirerani, amesema hadi hivi sasa hawafahamu hatima ya ndugu yao.
Sisi kama wafanyabiashara wa madini aina ya Tanzanite mkoa wa Manyara, kuna ukuta uliojengwa na serikali kwa niaba ya kutunza madini, lakini mmoja wetu alikamatwa akiwa kwenye eneo la tukio, kwa maana ya inasemekana kwamba eti alikuwa anataka kutoka na madini aina ya Tanzanite piece moja kwa ajili ya kuja kutafuta riziki yake. Sasa kabla hajatoka, wanajeshi walioko kwenye eneo la Lindo, ambayo baadhi ya majina yao watu tunayo, walimchukua na kumpiga hatima yake na kumpeleka tusiko pafahamu sisi kama wafanyabiashara, na hatima yake mpaka sasa tuko hapa kituoni kujua kwamba yuko hai ama hayuko hai.
Mfanyabiashara mwingine Suzy Joel amesema wameandamana hadi kituo cha polisi ili wapatiwe maelezo ya hali ya ndugu yao.
Shemeji yetu alikamatwa kule geti la Magufuli. Sasa tujajua shida ni nini, tumekuja kujua yupo hapa kituoni au hayupo.
Ni muda gani tangu amekamatwa huyo shemeji yako?
Leo ni siku ya 4 hivi tangu amekamatwa.
Na mjajua kama yuko hapa kwenye kituo au kama yuko wapi?
Ndio maana tumekuja hapa tujue kama yuko hapa kituoni au hayupo. Yaani bado mpaka sasa hatujajua. Ndio maana tuko hapa kituoni, tumekuja kupata uhakika kamili kama yuko hapa kituoni au hayupo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Paul Kasabago alikuwa na haya kusema.
Broka huyu Bwana Kisauti alikamatwa pale getini, geti la kuingilia machimboni, akiwa na gramu 14 za Tanzanite akiwa amezificha mdomoni. Alikamatwa na wanajeshi wa jeshi la wananchi. Sasa wakaenda kumhoji. Katika wakati wanaendelea na mahojiano akawa amejisikia homa, wakampeleka hospitali. Wakiwa njiani wanampeleka hospitali ya KCMC, bahati mbaya akawa amefariki dunia. Lakini tukio hilo lilitokea jana la kujisikia homa na kupelekwa hospitali na hatimaye kufariki. Ndugu zake sasa wanadai kwamba huyo mtu ameshikiliwa tangia tarehe 30. Ina maana atakuwa amepigwa, wanadai kapigwa, kafanyiwa torturing. Sasa wale wa kuhoji wanasema huyu mtu ameshikwa na homa na tulikuwa amefariki wakati tunampeleka hospitali.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mji mdogo wa Mirerani. Nikiripoti kutoka mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Joseph Limo, Mwananchi Digital.